Wasanii wetu wa kike, mi I wish siku moja nije nione ngoma ambayo ndani yupo Nandy, ndani yupo Zuchu au vipi, aidha kama Maua Sama au mtu kama Fina, Abigail Chams pia.
Fina.
Yani wasanii watatu au zaidi ya watatu pia wanafanya ngoma, kitu kinakuwa kikali.
Yeah, true.
Tumeona wenzetu Marekani wanafanya ngoma, unakuta DJ Khaled anaandaa ngoma, anawaita wasanii hata watatu wa kike, wasanii watatu wa kiume, ngoma linakuwa na watu saba, alafu tunakuwa na ladha tofauti tofauti.
Yeah. Ngoma linakuwa na watu wengi sana. Laza tofauti. Yeah, ulichosema ni kweli kwa wanawake ndio natamani tukiona, lakini
Just imagine. Tunatamani kuona kina Nandy na Zuchu wanafanya kazi za pamoja.
sema kwa wanawake kwenye hip hop washa kufanya. Ya Rosalie, Chemical, ya Chemical Fidamani wala ngoma yao pia kutoa inaitwa Dada Uzi. Yeah, pia ile ngoma ile na vile watu wakatoa hizo rumors kwamba wana beef nini.
Dada Uzi, yeah, for sure.
Kwa wanawake huku isha kutokea ngoma ya Fina na Things na Ruby.
Yeah.
Lakini ika rumors nyingi mpaka ngoma ikawa mbaya, watu wakaisemana wanaochukia na wivu.
Tuliona pia kuna ngoma ambayo ilitoka kati ya Maua Sama na Nandy, sio mbaya.
Sio mbaya.
Waliweza kuachia ngoma Maua Sama na Nandy. Lakini pia tuliona ngoma ya Lulu Diva pia alimshirikisha Nandy back in the days, kama unaikumbuka, inaitwa Mtaalamu.
Ilikuwa fresh. Nandy pia, yeah.
Kwa hiyo of course hizo ni ngoma za kawaida, lakini wale A-list Zuchu, mtu kama Maua, labda Zuchu tuseme, mtu kama Nandy, mtu kama Fina sasa hivi ndo wadada ambao wanafanya vizuri.
Shida ni kwamba Mawasa, Abigail, yeah. Abigail Chams.
Tunatamani tumuone Abigail Chams akileta madoido yake ya BET pale awards au vipi? Tunamuona Zuchu, tunamuona Nandy.